Hii ni risiti ambayo ina muhuri wa serikali na ni original, sio kopi. Ina muhuri wa serikali na ina sahihi ya mpokeaji wa kiasi cha fedha ambacho Mbarikiwa alitoa alipokuwa anaenda kutafuta usajili. Alitoa. Sasa kwa nyaraka kama hizi tunataka msajili Emmanuel Kihampa ajitokeze hadharani kujibu kwa nini alikataa kumsajili Mbarikiwa Mwakipesile. Ni kwa kosa gani? Kwa sababu hakuna kosa ambalo waliorodhesha pale, hakuna kosa ambalo waliorodhesha. Kwa nini alikataa kumsajilia kanisa lake kama alifika mpaka hapo Dodoma na risiti hii hapa akapewa ili aendelee mbele? Kwa risiti hii hapa inaonyesha Mbarikiwa alifika ofisini kwake, alikuwa aendeshi jumuiya haramu, alifika ofisini na alikataliwa kusajiliwa kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kuomba usajili, na kazi ya msajili ni kusajili, na katiba inavyosema kila mtu anayo haki kwa kuabudu anavyoona sawa yeye, kikubwa asivunje sheria. Je, ni sheria ipi Mbarikiwa ambayo aliivunja mpaka kanisa lake likakataliwa kusajiliwa? Kwa risiti hapa ni halali na ina muhuri wa serikali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, stakabadhi ya serikali hii hapa. Kwa nini mlikataa kumsajili Emmanuel Kihampa? Mtoto wa Mbarikiwa anakufa wakati Mbarikiwa yuko kwenye ofisi yako, yuko ofisini mwako Mbarikiwa huku Mbeya, mtoto wake akaa anafariki, alikuja mpaka kuonana na wewe. Ni kwa sababu zipi zilizofanya Mbarikiwa usimsajili msajili wa jumuiya Emmanuel Kihampa, utoke useme hadharani? Au ndo ulikuwa mchakato wenu kwa yote ambayo alikuwa anawakemea Mbarikiwa kwa kukemea uovu wenu na makosa yenu, ilikuwa ni ili msimsajili ili muweze kumkamata na kumfunga jela kama hivi? Kama hakuna mkono wa mtu, Emmanuel utoke hadharani uje ulisemee hili. Tunataka majibu kwako Emmanuel Kihampa, utokeze hadharani uje ulijibie hili. Kwa nini ulikataa? Kwa sababu alionana na wewe na aliandika barua, alikata rufaa ambazo nitazidi kuzituma zote mpaka zikamilike, nitazidi kuzituma zote. Alikata rufaa kwa waziri, na hiyo rufaa mnasema hamkuiona, lakini aliomba, aliandika barua kwa kueleza kwamba hana uhusiano mzuri na nyie, anataka kumuona waziri, na hiyo mnakiri mliipokea. Sasa tunataka utoke hadharani Emmanuel Kihampa, uje utoe maelekezo. Ni vigezo vipi Mbarikiwa hakukizi? Au ni kwenye kutoa rushwa jamaa aligoma? Maana tunajua jamaa amenyoka. Au aligoma kutoa rushwa, hakujiongeza kama wachungaji wengine ambavyo inasemekana wanajiongezaga, kama alivyoandika Nelson mtu wa Mwanza kwamba wachungaji wenzao waga wanatoa rushwa milioni 4. Je, Mbarikiwa aligoma kujiongeza ndo kigezo ambacho hakukizi? Au kuna nini hapo nyuma? Kwa nini mlikataa kumsajili Mbarikiwa Mwakipesile? Na hii nyaraka ni risiti ambayo inaonyesha alifika hapo Dodoma, na hii risiti ni ya hapo ofisini kwa msajili wa vyama, msajili wa jumuiya ambaye ni Emmanuel Kihampa.